Rais Uhuru Kenyatta kwamba awachane na hii mambo ya siasa ya duni ya chama ya Jubilee, sijui ushirikiano sijui na Raila Odinga sijui na nani. Afatilizie pesa ambayo sisi kama wabunge tulisema pesa ipatiwe wafanyabiashara wale ambao wameathirika na hii mambo ya COVID-19, ili wafanyabiashara waendelee kuwa na pesa, biashara zao zisiharibike. Na vile vile watoe pesa ambayo tulisema kwamba katika msimu huu wa COVID-19, mimi kama mjumbe nimetoa mahindi zaidi ya magunia 600 nikapeana watu wangu wa Kimilili hapa, na tukasema serikali pia ilete mahindi nyingi, bidhaa, vyakula mingi ipatie wananchi. Tuliambiwa ati machifu wameenda kutafuta wale watu ambao hawajiwezi, kwamba watakuwa wanatumiwa pesa kwa simu yao na serikali ya kitaifa. Sisi tunangoja Rais Uhuru Kenyatta atekeleze haya. Mimi tu kama mjumbe, na sijachukua hii pesa kwa mfuko ya serikali, nimechukua hizi pesa kwa mshahara yangu, nikanunua mahindi magunia 600 ambayo nimegawia watu wangu wa Kimilili. Na tena niko najipanga na kuja katika awamu ya pili ile ambayo pia nitatafuta tena chakula tena nipatie watu yangu chakula ili kuweza kuwasaidia katika msimu huu wa COVID-19. Na ningependa serikali ambayo ndio iko na mfuko zaidi, iko na pesa nyingi zaidi ya kufanya kazi. Kwa hivyo lazima wao wa mambo ya siasa wawachane nayo. Siasa wawachie sisi wanasiasa, sisi wabunge, ma MCA, sisi ndio tunaruhusiwa kufanya siasa 24/7. Lakini Rais Uhuru Kenyatta na serikali hao hawaruhusiwi kufanya siasa. Wao wamepewa jukumu ya kutekeleza ile bajeti yao ambayo ilipitisha mwaka uliopita, na pia supplementary ambayo tumepitisha hivi juzi, na tukaweka pesa ya kupatia wakulima wa Kenya wetu pesa ambao wametumia nayo. Tumeona kidogo Waziri Eugene amejaribu kukuja hapa na chakula kidogo, lakini yeye alikuwa anapea watu kama 500, watu kama 2,000. Tunataka serikali ilete chakula kwa kila mwana Kenya, kwa kila mwana Kenya ambayo hana uwezo, kulingana na takwimu za nambari ya Kenya Bureau of Statistics, vile walifanya ile census, kwamba ilisemekana hapa Bungoma kwamba kwa zaidi ya watu milioni 1, watu 920,000 wanaishi katika hali ya uchochole. Kwa hivyo tunataka watu 920,000 kutoka katika kaunti ya Bungoma wapatie msaada wa chakula kulingana na takwimu za census ambazo zilifanywa mwaka jana, na ikasemekana kwamba hawa watu wanaishi katika hali ya uchochole. Na kama walikuwa wanaishi katika hali ya uchochole wakati ule ambao uchumi ulikuwa mzuri, wakati huo ambao biashara zilikuwa zinafanya. Kwa hivyo na saa hii kama kuna hii mambo ya corona, uchumi umeharibika, kwa hivyo wameathirika zaidi, wamekuwa wamasikini zaidi. Kwa hivyo watu hao hao waletewe chakula ambayo ni ya kutosha.